إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى. Enyi waja wa Allahu, nakuhusieni kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza yale mambo ambayo ametupa sisi waja wake na kuacha yale mambo ambayo Allahu subhanahu wa ta'ala huyo ametukataza. Miongoni mwa mambo ambayo ametuamrisha sisi waja wake ni kuisoma sheria aliyotupa Allahu subhanahu wa ta'ala, ambayo ni Qur'an al-Karim. Sheria hii ametutaka Mola wetu aliyetukuka kwamba tusiwe ni katika wale ambao wameghafilika na sheria hiyo. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Mola wetu ametutaka tumtambue yeye na wala tusingie katika wale ambao almaghdubi alaihim, wala tusingie katika wale ambao ad-dallina. Kwa kuwa tunaendelea kuyasoma maneno yake, katika darsa iliyopita tulipata maneno ndani ya tamko lake lililomo katika sura At-Talaq nambari 12, pale aliposema Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru baynahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma. Tamko hili Mola wetu yukhbiru, anasimulia An qudratihi, kutokana na ule uwezo wake alionao, atama, uliotimia, wa sultanihi alazimi, na utawala wake ulio mkubwa sana. Anazungumza haya liyakuna dhalika, ili liwe jambo hilo la kuzungumza habari hizi, jambo hili lipelekee watakaosikia ala ta'dhimi, juu ya kutukuza ma sharaa min ad-dini, yale ambayo amewekea utaratibu na kuamrisha katika dini hii alqawim, dini iliyokuwa sawa, iliyonyooka sawa sawa. Sasa tukisoma Qur'an al-Karim, habari za Allah subhanahu wa ta'ala, tukisoma maneno ya Mtume, liyakuna dhalika ba'ithan ala ta'dhimi ma shara'ahu Allah subhanahu wa ta'ala ala khalqihi. Akisoma mtu habari kama hizo zimpelekee kwamba kutukuza chombo alicholetewa na Mola wake, sheria maalum aitukuze mtu, aone tabu kabisa kabisa kuingia katika makosa ya zinaa, aone tabu, aheshimu amri Allahu subhanahu wa ta'ala, wala taqrabu. Lakini pia aone tabu mkono wake kuweka kwenye mabao, kuweka kwenye karata, aone tabu kabisa kabisa kwamba mjumbe Mwenyezi Mungu amekataza mambo hayo. Bali aone tabu kabisa kabisa Muislamu kupoteza muda wake ovyo kukaa kwenye maskani kuangalia vioo. Liyakuna ba'ithan ala ta'dhimi ma sharaa Allahu bihi, mambo haya Mwenyezi Mungu anazungumza ili yawe yampelekee mtu kutukuza sheria za Allahu subhanahu wa ta'ala. Leo insha Allahu subhanahu tutaingia katika sura At-Tahrim, sura iliyoteremka kwa sababu ya matatizo ya nyumbani, tabia ya ukiweza haikuacha kupita mpaka kwenye nyumba ya Rasulullahi al-Karim, nyumba tukufu kabisa, nyumba ambayo ndani yake mnateremka wahai, nyumba ambayo maneno yake ni dhahabu, nyumba ambayo ndani yake mnateremka maneno ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Hata mule pia vile vile shetani hakuacha kuchezea ndani ya nyumba ile, kwa kuwa jambo hilo ni jambo la kimaumbile. Likatokea jambo hilo la wake wa mtume wakapitisha ubinadamu wao, wakapitikiwa na ubinadamu wao, basi mjumbe Mwenyezi Mungu baadhi ya vitu akaja akajiharamishia kwa wakati ule. Jambo la wivu wanawake, hili jambo kwa hakika hata ingelikuwa mathalan, ingelikuwa ipo sheria ya mwanamke kuolewa na zaidi ya mume mmoja, hili jambo kwa hakika wanaume na wao pia vile vile wangalikuwa na wivu katika jambo hilo, kwa sababu ni jambo la kimaumbile, ni jambo la kibinadamu. Kwa hivyo, na kwa upande wa wanawake, kwa kuwa ni jambo la maumbile, hawawezi kabisa kabisa wakalaumika. Basi sura hii sababu ya kuteremka kwake, anna umma almu'minina, sura hii kutokana na mwanamke wa waumini Hafsa Bibie ambaye anaitwa Hafsa iliteremka maa nabii sallallahu alaihi wasallama, pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu ya kuteremka sura hii iliteremka, faqad kana tahrimu ar-rasuli, ilikuwa kule kuharamisha kwake mjumbe Mwenyezi Mungu lizaujatihi Maria, kujiharamishia kwa mkewe huyu ambaye anaitwa Maria. Kuna baadhi ya vitu alikuwa amejiharamishia. Mmoja miongoni mwa hivyo ni kwamba alienda kunywa asali. Alipokula asali, Bibi Hafsa na Mama Aisha wakakaa pamoja, wakasema kwamba huyu akiingia kwako tuseme kwamba ananuka vibaya sana, leo amekula chakula ambacho sicho. Ikapangwa mechi hiyo, kwa sababu Maria al-Qibtiyya huyu kwanza alikuwa ni mwanamke mmoja mzuri sana, lakini ziko riwaya nyingine kwamba habari hii imeteremka kwa Bibi Safia ambaye pia naye alikuwa ni mmoja katika wanawake wazuri sana, ingawa na yeye alikuwa anapikiwa majungu sana kabisa kabisa na Bibi Aisha. Anaambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allahu subhanahu wa ta'ala, mimi ara Safiyatan, namuona huyu Safia huyu qasira alqama, kwanza namuona mwanamke wenyewe ni mfupi kabisa kabisa kimaumbile, kwa sababu alikuwa anataka amtie dosari, kwa sababu mjumbe Mwenyezi Mungu alikuwa anavutika sana na huyu mwanamke, kwa sababu alikuwa kwanza anazo alama za kuweza kuvutika, kwa sababu ni binti ambaye alikuwa kwa hakika ni mzuri sana. Kwa hivyo vipi amchafue? Basi mama Aisha akawa anamtajataja kabisa mbele ya Mtume kwamba huyu unajisikia bure tu, lakini mwanamke wenyewe yuko hivi, mwanamke wenyewe mfupi kabisa kimaumbile. Hii tabia haikuacha kupita, usije ukaona kwamba nyumbani kwako unasokotwa, unabughudhiwa. Haya mambo kwa hakika yamepita tangu zamani. Na hapa kwa hakika wanawake wasikaona kwamba ndiyo sababu ni kichaka cha kuweza kujificha kwa bughudhi wa mezao. Hapana, wasamili na wajikontrol kabisa kabisa katika mambo haya. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia, ya Aisha, ewe Aisha, laqad qulti kalimatan, umelisema neno kuhusu mke mwenzio huyu, lau muzijat fil bahri, lau lingelichanganywa kwenye bahari. Neno moja tu lomwambia mke mwenzio kwamba mimi sikufika kwa sababu mwanamke wenyewe ni mfupi, nakubali, lakini ujue kwamba umezungumza neno zito. Lau muzijat fil bahri, lau lingelitumbukiza likachomekwa katika bahari, laghayarat ta'ama albahri, neno hilo moja kwa hakika lingalibadilisha ladha ya bahari yote nzima hii ya dunia nzima. Basi kwa hakika bahari ingalibadilika kwa neno hili moja ulilozungumza kuhusu mke mwenzio. Wachilia mbali Waislamu, wanawake wa Kiislamu kupigana mafumbo, wachilie mbali kufanyiana ushirikina kwamba mume akenda nyumba nyingine kwamba awe kazi hawezi kufanya, au mke mwenzako asishughulikiwe kwa lolote. Kwa hakika unaingia katika bahari ya makosa makubwa sana. Mwenzako huyu Mama Aisha, kwa neno moja tu, uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale ulibadilika.
Na akamwambia neno hilo moja lingeliwekwa baharini lingelibadilisha ladha bahari yote kwa uzito wa neno hilo. Je, wewe ambaye unaenda kwa washirikina kumfanyia mumeo, kwa mke mwenzako asipeleke kitu, kwa mke mwenzako asiweze kufanya kazi yoyote, kwa mke mwenzako asimjali. Haya mambo kwa hakika yameanza tangu na tangu huko. Lakini riwaya nyingine ni kwamba sababu ya kutokezea kuteremka ya hii iliteremka kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda kula asali mwenyewe kwa Maria al-Qibtiyya ambaye alimzalia mtoto wake Ibrahim. Alikuwa akimpenda sana mwenyewe kiasi ambacho alimwita kabisa kabisa mtoto huyo kwa jina la babu yake Ibrahim alayhi salam, kwa kutegemea kwamba labda pengine anaweza akarithi utume baadaye. Na ile kuondoka kwake Ibrahim akiwa mdogo sana kabisa, Mtume kwa hakika alihuzunika sana, akalia, akatoka machozi, lakini uliaji wenyewe sio makelele, na akatamka wazi kwa hakika, inna lifiraqika ya Ibrahim la mahzunun, kwa hakika kukosekana kwako ya Ibrahim, ama kwa hakika sisi tunahuzunika sana na jambo hilo. Kwa hivyo, kwa kuwa Bibi Aisha na Safia wameona kwamba Mtume anampenda sana huyu Maria, ilibidi wampikie majungu, wakapanga mechi kabisa, atakapokuja kwako sema hivi, akija kwangu nitasema hivi. Hiyo ndo sababu ya kuteremka sura hii, sura At-Tahrim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuhan nabiyyu, ewe binadamu usojua kuandika wala usojua kusoma pahala palipoandikwa, kwa jina unaitwa mtume, uliyepewa kazi maalum ya kwenda kuwalingania viumbe waje katika utaratibu ambao mimi nimeuridhia. Lima inakuwaje? Inakuwaje mtume wewe tuharimu, unaharamisha na kuzuia kabisa kabisa ma halallahu lak, yale mambo ambayo na vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ashakuhalalishia wewe unaviharamisha kwa sababu ya kutiwa ushawishi na ahali zako nyumbani. Asali sio kitu ambacho ni haramu. Sasa inakuwaje au huyo mwanamke sio kama ni haramu kwako wewe kuenda nyumbani kwake kukaa naye kuchanganyika naye, unajiharamishia kabisa kabisa vitu hivyo, kisa tu tabtaghi mardata azwajika, unataka uwaridhishe ahli zako nyumbani, unaacha sheria Mwenyezi Mungu aliyekupa na vitu alivyokuhalalishia, ile kuharamisha tu kitu alichokuhalalishia Mwenyezi Mungu, wewe kuharamisha eti bibi afurahi ndani. Huoni kuwa ni kosa hilo? Lima, kwa namna gani inakuwaje? Tuharimu ma ahalla Allahu laka, unaharamisha vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amekuhalalishia. Na hata wewe Muislamu inakuwaje kabisa kabisa kuharamisha, kuzuia sehemu ambayo Mwenyezi Mungu amekuhalalishia kabisa kabisa, unamwendea ahali yako maumbile mengine sio yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuhalalishia. Alokuhalalishia unajizuilia, unakwenda katika sehemu ambayo hajakuagiza kabisa. Inakuwaje binadamu kufika katika hali kama hii? Mjumbe Mwenyezi Mungu jambo moja tu, anagomba na Mola wake. Na ukiliangalia jambo wenyewe si dogo tu, si asali tu, kujizuilia asali kula basi iwe ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu amteremshie sura maalum, na iwe ni katiba kwa Waislamu wote kabisa kabisa watakaokuja kufungua kitabu hichi wakakuta maneno haya, asali basi. Naam, kwa sababu ni jambo kubwa hilo.
Hilo kwa hakika ni jambo zito kabisa mbele ya Mola wako. Ile kitendo cha kuharamisha tu kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekihalalisha, hilo ni kosa kubwa mno, na ilibidi arekebishwe kabisa kabisa. Aulize swala zito kabisa kabisa, lima, inakuwaje? Kwa nini tuharimu? Una mamlaka gani Muhammad ya kuweza kuharamisha ma ahalla Allahu lak, ya vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ashakuhalalishia? Una mamlaka gani na hayo? Tabtaghi mardata azwajik, kisa kwamba mabibi wafurahi nyumbani, unaingia katika makosa, bibi waweze kufurahi nyumbani. Hali kama hii unaingia katika kuiba mali za watu ili bibi afurahi ndani, asikuone mnyonge. Wakati mwingine wale ambao wanaishi mashamba, mtu anakata kuni zake porini huko, basi mwingine mwanamme anaenda kuchukua bibi afurahi kwamba mimi hapa alhamdulillah, mume wangu ananiletea kuni ndani, siendi porini mimi. Tabtaghi mardata azwajika hadha, jambo hili kwa hakika isije likaonekanika kwamba ni kwa Muhammad tu, kwa watu wote kabisa kabisa. Alibratu bil umum, kwa sababu mazingatio ni kwa umum na ni kwa ujumla wa Qur'ani iliyoteremka kwa watu wote, la bi khususi sabab, si kwamba labda ndio imemhusu Muhammad, hata na wewe pia vile vile. Ukimwongelea ahali yako kwa njia ambazo sizo, ni namna pia vile vile ya kuzuia na kuharamisha sehemu ambayo amekuhalalishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaona ile aliyokuharamishia wewe ukaona ndio inastahili kufanywa. Tabtaghi mardata azwajika, kwa kutafuta radhi, kuwaridhisha wake zako nyumbani waridhike, wakuone kwamba wewe ni mwema, si adui kwao. Lakini wallahu ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu anakuambia haya na yeye ni msamehevu kabisa kabisa, anakusamehe, lakini ni vyema kabisa kabisa kukurekebisha, kwa sababu anta uswatul lahum, wewe ni kigezo kwao, hapana budi kwanza urekebishwa. Ukienda kinyume, basi Mwenyezi Mungu lazima aweze kukurekebisha, kwa sababu kuna taifa la dunia nzima linakutazama wewe. Na Mtume kabisa aliapa kabisa kabisa kwamba jambo hilo atajiharamishia kabisa, hatoliendea tena, kama asali hatakula tena. Qad farada Allahu lakum, Mwenyezi Mungu kwa hakika amekusha kuwafaridhishia nyinyi tahillat aymanikum, uhalali, kufungua viapo vyenu, kuvihalalisha baada ya kujiharamishia jambo na ukaapa ukala kiapo katika jambo hilo kwamba wewe hutoliendea, basi iko badala yake Mwenyezi Mungu amekuwekea, ameweka Mwenyezi Mungu tahil lakum, kwenu nyinyi tahillat aymanikum, kuweza kuvifungua viapo vyenu hivyo, kurejea tena. Kama umejiharamishia kwamba hali yako hutomuingilia kabisa kabisa, na ukaapa wallahi mimi wewe utanikoma, hatimaye siku mbili tatu hasira zinapumzika na ushaapa huko sasa. Basi Mwenyezi Mungu jambo hilo kwa hakika amefungua kwenu nyinyi. Wallahu maulakum, na yeye Allahu subhanahu wa ta'ala ndiye msaidizi wenu, ndiye mlezi wenu, ndiye mtetezi wenu, ndiye ambaye mola wenu. Wa huwa alalimu, na yeye ni mjuzi kabisa kabisa. Sababu ya kuwekea nyinyi kufungua vikao vyenu, viapo vyenu, kuvihalalisha viapo vyenu baada ya kuwa ushaapa, njia ya kufanya urejee kiapo chako ni nini? Mwenyezi Mungu akawekea kwa sababu al-alimu, yeye ni mjuzi kabisa, anakujua. Unaweza ukarejea dakika mbili tatu tu, ndio maana akakuwekea hivyo, kwa sababu anakujua wewe, hujui kabisa lililoko mbele. Yeye mwenyewe alimul ghaibi washahada, mwenye kujua siri na dhahiri, ndo akakuwekea haya kwa sababu anakujua vizuri sana. Alhakimu, na usione kwamba haya mambo Mwenyezi Mungu ameweka tu kwa kubahatisha, ameweka hivyo kwa sababu yeye ni mwenye hekima nyingi sana. Na anasema katika sura Al-Maida aya nambari 89, Allah subhanahu wa ta'ala anasema la yuakhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum, Mwenyezi Mungu kabisa kabisa kutokana na hikma aliyokuwa nayo na ujuzi uliokuwa nao katika sura At-Tahrim amesema wa huwa al-alimu, na yeye ni mjuzi kabisa, al-hakimu, anaweka mambo kwa pahala pake kabisa, ana hikma kubwa mno kabisa. Amejua kwamba wakati mwingine vinamponyoka mtu viapo si kwa kukusudia, kwa bahati mbaya tu, wakati mwingine anafanya mzaha. Basi amesema katika sura Al-Maida, la yuakhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum, Mwenyezi Mungu hawaadhibu kabisa kabisa kwa viapo vyenu vya mchezo vya matani, hawaadhibu kabisa. Lakini yuakhidhukum, anakuadhibuni Mwenyezi Mungu bima aqadtumul ayman, kwa vile viapo ambavyo nyinyi mlivifunga hasa kabisa, mkawa makini kabisa kabisa, yani unaapa uko makini kabisa na jambo hilo. Wakati mwingine ni muongo, lakini unaapa kabisa kabisa. Wakati mwingine uko garini, uko Korekwe, unamwambia mwenzako mimi niko Nungwi sasa hivi, na unaapa kabisa kabisa. Wakati mwingine uko Mfenesini, unamwapia wallahi nitafika sasa hivi hapo Korekwe sokoni, na sasa hivi nimo ndani ya gari, nipo karibu hapa, niko amani hapa, kumbe bwana uko Mfenesini. Haya mambo kwa hakika usiukadhani yanapita bure, usiukadhani Mwenyezi Mungu kwa nini anakuchafulia mambo yako, ni kwa sababu ya maneno mengi, viapo vingi tunavyoapa ambavyo tunavifunga kabisa kabisa. Tayib, tunavitilia mkazo viapo hivyo. Yuakhidhukum bima aqadtumul ayman, anakuadhibuni Mwenyezi Mungu, anakuhesabuni kwa viapo ambavyo mmekuwa makini kabisa, mmevifunga huku mkiwa makini kabisa, mmewekeana viapo nyinyi. Fakafaratuhu, kafara ya kiapo ulichomwapia mwenzako, lakini baadaye ukaona kwamba nimefanya makosa, njia gani nifanye? Kuna kafara yake kiapo ulichoapa. Umeapia jambo kwamba we hutomuingilia mkeo, baadaye siku mbili tatu ukajaona mambo yamekusha umuingilie, lakini ufanyeje? Fakafaratuhu, kafara ya kiapo chako hicho, it'amu asharati masakina, ni kuwalisha maskini 10. Min awsati ma tut'imun ahlikum, kwa wastani ya chakula ambacho mnawalisha ahli zenu majumbani. Kama una kawaida ya kulisha biriani ndani, basi unahakikisha unatoa chakula namna kama hiyo. Usitoe kile chakula ambacho we mwenyewe kabisa hukipendi, hukijali. Au kiswatuhum, au kuwatafutia mavazi au maskini 10. Au tahriru raqabatin, au kuacha huru mtumwa ambaye ni Muislamu. Unamwacha huru mtumwa kabisa kabisa kwa sababu ya kiapo ulichoapa. Sisi tunachukulia mambo ni mambo ya maskara, ni mambo ya matani tu, ni mambo yanapita tu, lakini kumbe kwa hakika kuna kafara zake. Kiapo utakachokiapa kuna kafara ambayo unaitoa nayo ni kulisha maskini 10, au kuwavisha, au tahriru raqabatin, au kuacha huru mtumwa. Faman lam yajid, ikiwa kuna mtu ameapa na hakupata hata hayo yote, analotakiwa yeye fasiyamu thalathati ayamin, anatakiwa afunge mtu siku 3. Nani mwenye kuyakumbuka haya? Dhalika kafaratu aymanikum idha halaftum, hilo hukumu ambazo zimeelezwa hapo, kufunga siku 3 ni katika kafara ya kiapo ulichokiapa wewe binafsi kumwapia mwenzako. Wahfadhu aymanakum, na pia hifadhini sana viapo vyenu. Usiwe kila wakati unaapa tu. Kuapa sio jambo la maskara, kuapa ni jambo kubwa mno, na ndiyo maana likawekewa kafara yake namna hiyo.
Wahfadhu aymanakum, na hifadhini viapo vyenu. Mdomo wako sio kila wakati unaapa tu. Kadhalika namna kama hiyo, yubayinu Allahu lakum ayatihi, anakubainishieni Mwenyezi Mungu aya zake, la'allakum tashkurun, ili mpate kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii aliyowapa. Msingejua namna ya kufanya wakati mnaapa, lakini al-alimu al-hakim kwa hikma yake amekuwekeeni hivyo, la'allakum tashkurun, ili mpate kutambua neema za Mwenyezi Mungu zikoje. Tayib, basi wa huwa al-alimu, naye Allahu subhanahu wa ta'ala ni mjuzi, al-hakimu, tena ni mwenye hikma, anaweka mambo pahala pake. Kwa nini akakuwekea kafara ya kiapo? Kwa sababu anajua baadaye utatokezwa na mambo makubwa. Na mara nyingi mnapolishana yamini, basi kwa yule ambaye atakuwa muongo na amini hiyo, mara nyingi inakuwa haikubali kabisa, inampeleka na maji, anakwenda na maji kabisa kabisa. Wa idh asarra an-nabiyyu, kumbuka pale ambapo mjumbe wa Mwenyezi Mungu alikaa siri kabisa, ila baadhi azwajihi, kwa baadhi ya wake zake, hadithan, akakaa nao kuzungumza mazungumzo fulani hivi, kwamba yeye atajiharamishia baadhi ya vitu, anazungumza na wake zake hivyo. Falamma nabaat bihi, wakati alipomjulisha mkewe, kumjulisha Muhammadi, wa adhharahu Allahu alayhi, na Mwenyezi Mungu akamtokezeshia jambo hilo, akamuonyesha Nabii Muhammad jambo hilo. Arafa ba'dahu, akalitambulisha baadhi yake, wa arada an ba'd, na jingine akalidharau kabisa kabisa. Falamma nabbaha bihi, alipofika nyumbani akamsimulia mkewe kwamba kuna moja mbili tatu. Qalat, ahali yake akasema, man ambaaka hadha, nani alokusimulia alokupa habari hii kwamba mimi na mwenzangu tumekaa tu bajeti hii, utakapoingia nyumbani tuseme hivi, ukiingia kwa mwenzangu akwambie wewe leo hii umekula nini, mbona unanuka namna hii? Nani aliyekusimulia habari hizi? Qala Nabii Muhammad akasema, nabbani alalimu, habari yenu hii alonjulisha ni yule mjuzi alkhabiru, mwenye habari ya kila kinachoendelea usiku na mchana. In tatuba, na ikiwa nyinyi wawili hamtorejea kwa Mwenyezi Mungu kwa makosa mlioyafanya, kumbughudhi mume wenu, kumbughudhi Nabii Muhammad, ikiwa hamtotubia mkatoka katika makosa hayo mkarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faqad saghat qulubukuma, nyoyo zenu kwa hakika zitakuwa tayari zishapotea, zishaacha kabisa jambo la haki, bal nyoyo zenu zitakuwa zimekufa kabisa. Msione mmekaa na mimi hapa halafu mkafanya mtakavyo, kwa kuwa sisi mume wetu ni ashrafu khalqillahi, mume wetu ni mtume. Hapana, usijiachie namna hiyo. Intatuba, ikiwa nyinyi hamtorejea kwa Mwenyezi Mungu, wewe Aisha na Hafsa hamtorejea kwa Mwenyezi Mungu kwa makosa mliyofanya, faqad saghat qulubukuma, kwa hakika nyoyo zenu zitakuwa tayari zimekusha acha jambo la haki. Wa in tadhahara alayhi, na iwapo mtasaidiana katika uovu huo, mtaendelea baadaye, fa inna Allaha, mujue kwamba hamtokuwa na uwezo wa jambo lolote kabisa kabisa. Fa inna Allaha, kwa sababu yeye Allah huwa maulahu, yeye ndo mtetezi wake Allahu subhanahu wa ta'ala. Atakayemtetea nani? Atakayemtetea mtume wake Muhammadi wa Jibrilu, na pia Jibril ndiye msaidizi ambaye atamsaidia Nabii Muhammad. Nyinyi mtakuwa wawili mkiendelea kusaidiana, Basi jueni ya kwamba Allahu subhanahu wa ta'ala huwa